Rasilimali hiyo adimu ya maji. Na akina mama wenye watoto wanaishi na ulemavu eneo la Mpeketoni, kaunti ya Lamu, wamelalamikia changamoto za malezi kwa watoto hao. Kulingana na akina mama hao, wanapitia wakati mgumu kuwalea wanao na kujikimu kimaisha baada ya wengi kuachwa na mabwana wao baada ya kujifungua watoto wenye ulemavu. Akina mama hao pia wamelalamikia usaidizi mchache wa kifedha kutoka kwa serikali baada ya kupanda kwa gharama za maisha. Kutokana na changamoto hiyo, wazazi hao wanaishinikiza serikali kujenga makazi na shule za watoto wanaoishi na ulemavu katika eneo la Mpeketoni ili wapate elimu wakiwa karibu na uangalizi wa wazazi wao.
Tuko wazazi 15 na wote wana watoto severe ambao hawezi shule unless akae nyumbani, ahudumiwe akiwa nyumbani, manake hawezi soma na hawezi jifanyia shughuli yoyote ile binadamu anafaa kujifanyia yeye mwenyewe. Tuko na wazazi 15 na bado tunaendelea.
Watoto wetu ndio wamelemaa, na wakilemaa wanalemaza familia, na kulisha watoto hawa wengine ama kusomesha inakuwa ni kazi zito. So kwangu mimi kile huwa ninaomba sana, kama kilio hii chaweza kusikika kwa kama county ikae na hawa wazazi ama na washikandau kwa kila sehemu, waulize changamoto hizi twaweza kuzimalizaje.
Unapata mama ako na ujauzito, alafu anapoenda kujifungua atajifungua vizuri, lakini baadaye utapata mtoto ni mlemavu. Hapo unapata bwana ya huyu mwanamke anatoroka, anawacha mama na mtoto. Huyu mwanaume anafaa chukuliwe hatua ya kugharamika pia yeye mwenyewe aweze aka provide for hao watoto.
Tusalie kwenye masuala haya ya ulemavu ambapo viongozi wa kidini pamoja